Ile kushikana shikana. Nikashika nikaona kwamba mbona hamna kitu. Yaani kapo kadogo dogo, yani nikamuuliza mume wangu, vipi leo? Mbona mimi sikuelewi? Akanambia yani mke wangu mimi mwenyewe hata sielewi.
Mambo vipi mfuatiliaji wangu, matumaini yangu mzima wa afya popote pale ulipo. Kama kawaida kukuletea mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kwenye jamii. Leo tupo na mwanadada ambaye mume wake sehemu zake zimeweza kupotea, na yeye kama binadamu uvumilivu mpaka leo unaelekea kumshinda. Kuna maamuzi mazito na magumu ambayo anaenda kuyafanya wakati huu. Nikukumbushe, kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe ili uweze kupata mikasa yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea hapa. Mambo vipi?
Safi tu, mzima.
Shwari, uko poa?
Mimi niko poa, sijui.
Maisha yanaendaje?
Fresh kabisa.
Napenda nifahamu huyu mume wako ambaye sehemu zake zimeweza kupotea, umeishi naye kwenye ndoa yenu kwa muda gani?
Mume wangu nimeishi naye ndani ya miaka 5. Ndio.
Miaka 5. Napenda nifahamu kwa sababu umesema mwisho wa siku sasa hivi ni uvumilivu unakushinda. Ukiachana na kumpenda mwanaume wako kimapenzi, ni vitu gani vingine ambavyo labda ulikuwa unampenda? Kwa sababu nasema sasa hivi kulingana na hayo matatizo unataka kumwacha. Ina maana ni hicho tulichokuwa unampendea, kuna vingine ulikuwa unampendea pia?
Kuna vingine ambavyo nilikuwa nampendea. Ndio. Lakini hilo ndio kubwa zaidi. Maana ndani ya nyumba we unaweza ukakosa vyote, lakini hicho ndio kitu ambacho cha msingi, kwa sababu hata nyumbani kwetu chakula nilikuwa nakula, umeona, lakini kikubwa ambacho kimenileta hapo ni hicho.
Sawa. Napenda nifahamu upendo wake kwako. Ni mwanaume ambaye ana upendo ule wa kweli au kuna namna alikuwa anarukaruka? Yaani hicho kitu unahisi labda amerogwa na watu wa pembeni au ni bahati mbaya imetokea?
Kwa mimi ninavyoona ni bahati mbaya tu imetokea. Sio kwamba eti labda alikuwa anarukaruka. Mimi siwezi kusema kwamba alikuwa anarukaruka au aruka, kwa sababu mimi ndani alikuwa nionyeshei na sijai kujua kwamba ana mtu mwingine au ana wanawake wengine huko nje. Ndio.
Kwa hiyo nataka kuseme ili swala ni ugonjwa au ni swala la kuroga? Kwa hiyo ulivyoona na mpaka tukio lilivyomkuta mume wako.
Hili swala ni jambo ambalo la kishirikina.
Sawa. Maana yake kifupi mume wako unahisi karogwa.
Ndio.
Okay.
Karogwa.
Sawa. Kwa mara ya kwanza unaona mume wako ana hiyo hali. Ulikuwa umeshapata taarifa zozote mtaani kwamba kuna hiyo hali inaendelea kwa wanaume?
Mimi niongee tu ukweli, mimi nilikuwa sijasikia. Nilikuwa sijasikia chochote mtaani. Ila baada ilivyokuja kumtokea mume wangu ndio nikaja kusikia. Ndio nikaja kusikia kwamba kuna hilo tatizo. Ndio.
Mmezaa naye watoto wangapi?
Nimezaa naye watoto wawili.
Sawa. Napenda nifahamu ile tatizo mpaka limemkuta ni muda gani sasa hivi umepita? Ni siku ngapi, labda wiki, kwa sababu tatizo tunaona halina muda mrefu sana.
Mpaka sasa hivi kuna kama wiki 2 hivi toka tatizo limemkuta.
Okay. Sawa. Anafanya kazi gani mume wako?
Mume wangu mimi ni dereva bodaboda. Mume wangu mimi ni dereva bodaboda. Siku hiyo akawa amefika nyumbani, ametoka zake kazini, amefika pale, nimemwandalia chakula, amekula. Baada
Yaani ukisema siku hiyo kuna mtu mwingine anaweza asielewe. Siku hiyo kwa maana siku ambayo sehemu zake ziliweza kupotea.
yani siku hiyo ndo ambavyo sehemu zake za siri zilikuwa zimepotea.
Mtazamaji, sasa nataka tupate namna ambavyo sehemu hizo ziliweza kupotea. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe nikukumbushe, hakikisha una subscribe ili usiweze kupishana na mikasa na updates zote ambazo mara zote nitakuwa nakuwekea. Kama uko vizuri huko? Sawa. Siku hiyo alirudije nyumbani? Napenda nifahamu namna ambavyo alirudi siku hiyo nyumbani. Alirudi tu kama siku zote ambavyo waga anarudi au alirudije?
Siku hiyo alikuwa amerudi, yani alikuwa hajachangamka, yupo tu. Nikamuuliza mume wangu, vipi unaumwa? Akanambia hamna, mimi siumwi, niko tu sawa. Mbona nakuona mpo mnyonge hivyo? Akasema hamna mke wangu, mimi niko tu sawa. Kwani unanionaje? Nikasema nakuona uko tofauti, ukiwaga unarudi unachangamkia, unaniwa mke wako, unacheka na watoto, unacheza nao, lakini leo uko tu yani hauna raha, kwa nini?
Okay. Kwa tafsiri hiyo nataka uniambie mpaka anafika nyumbani hiyo hali ilikuwa imeshaanza kubadilika. Yaani kuna mabadiliko ya hiyo hali alikuwa ameanza.
Na hisi hivyo, atakuwa labda yeye alikuwa tayari kashajua, lakini alikuwa anashindwa kuniambia. Ndio. Basi
Hivi hapa hapo mtazamaji, huwaga napenda mtu ni mdodose taratibu ili tuweze kupata namna ambavyo lifestyle yao kwa ujumla, kwa sababu huwezi kukimbilia kwenye tatizo ikiwa hujajua background.
Wakati ambao mlikuwa mnaishi na mume wako kabla matatizo hayajamkuta, akirudi nyumbani alikuwa anakuwa ni mwanaume wa aina gani?
Mume wangu alikuwa ni mwanaume ambaye kiukweli alikuwa akifika nyumbani ni mwanaume ambaye anapenda mfurahi, ni mwanaume ambaye akifika yani na enjoy kiukweli.
Okay. Unahisi ili tatizo baada ya kutokea, unahisi hawezi kufanya hivyo vitu tena ambako unatamani wewe kuondoka?
Hawezi. Kwa ambavyo nilivyomuona hawezi. Kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye hana furaha, hana amani.
Umesema siku hiyo alionyesha hizo dalili zote za kuwa na hofu kwamba kuna kitu hakipo sawa aidha kwenye mwili wake vyovyote vile. Kwa haraka haraka wewe ulifikiria nini kabla hilo tatizo halijawa liko wazi?
Mi kwa haraka haraka nikahisi labda wenzie huko wanakofanya kazi labda kuna mtu ambaye labda amemkwaza au labda amegombana. Nikahisi hivyo. Lakini kila nilivyokuwa namuuliza alikuwa anijibu. Yaani yeye ananiambia tu kwamba mimi niko sawa, haniambii ule ukweli. Anasema mimi niko tu vizuri mke wangu. Mbona mimi najiona tu niko sawa? Nikamwambia hamna, sio kawaida yako. Maana leo unaona leo mnyonge, hauna raha. Akasema mimi mke wangu niko tu vizuri.
Sehemu zake zimepotea. Ni kibinadamu haya matatizo inawezekana kesho leo likawa kwako, leo likawa kwake, lakini kesho likawa kwako. Labda ingetokea limetokea kwako na yaka kukimbia, ungejifikiriaje? Yaani ungefikiria nini?
Ningejifikiria vibaya, na sio kwamba labda mimi nimemkimbia. Ipo sababu ambayo mpaka inanifanya kwamba nimkimbie. Sio kwamba labda tu nimeanza tu kukimbia. Kipo kitu ambacho kimenifanya. Ndio hilo lipo, lakini kipo kitu ambacho mpaka kinanifanya kwamba mimi niondoke.
Lakini unamwacha wakati ambao ana matatizo, si ndio?
Ndio namwacha kipindi ambacho yupo na matatizo, lakini sio kwamba mimi napenda. Ni yeye mwenyewe ndo anataka hivyo.
Anataka wewe uondoke?
Hapana.
Anataka nini sasa?
Ni wivu, yani anaona kwamba vile ambavyo alivyo yeye, anahisi labda mimi nitatoka nje. Kwa hiyo muda wote ugomvi.
Unajua napenda sana mambo haya.
Hapana, sio kwamba anapenda sana mambo hayo.
Sasa mpaka mtu anakuwa na wivu anaona wewe sio mvumilivu.
Mwanaume lazima, yani yeye anahisi kwamba kwa sababu yeye mimi anitimizi basi anahisi mimi nitatoka nje ya ndoa. Ndo anahisi hivyo. Ndio maana mimi mpaka nimeona kwamba bora niondoke, kwa sababu sasa kweli ugomvi ndani umezidi.
Wivu wake anakuwa anaonesha nini? Yaani anakuwa anaonesha vitendo gani kwenye wivu ambao anakuonesha? Yaani anakuwa anaonesha wivu kwa kufanya nini?
Ananipiga.
Anakupiga kisa nini?
Yaani ukishika simu anahisi labda unachati na mwanaume, au labda umeenda sokoni anasema ulienda kwa mwanaume. Yaani hivyo, yani yeye muda wote anahisi tu, kwa sababu yeye ndani si ndio hivyo. Kwa hiyo anahisi kwamba wewe unachepuka.
Okay, maanake anaona kama hapa kuna kitu hakipo sawa.
Anahisi kwa labda mimi nachepuka, kumbe mimi wala hata sichepuki.
Kwa kitu ambacho kimetokea unahisi uchawi upo? Na kama upo unahisi una nguvu kiasi gani kwenye jamii?
Una kiasi kikubwa sana kwa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi uchawi una kiasi kikubwa sana. Kwa sababu kwa hili tukio ni tukio moja ambalo sio zuri. Tena kwa hasa wale ambao wana ndoa.
Kwa huo muda wote ambao mume wako sehemu zake ziliweza kupotea, ulikuwa unamisi nini hasa kutoka kwake?
Kikubwa ambacho nilichokuwa na misi mapenzi kwake. Kwa na
Na jicho kali sana. Mtazamaji, tunaendelea kupiga story. Ni mkasa fulani hivi ambao napenda ufahamu ni kitu gani ambacho tunazungumzia, lakini kukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, make sure unabonyeza hayo kisha alama kengele ili usipishane na updates zangu zote ambazo mara zote nitakuwa na kuwekea. Kuna misaada mingi, kuna kwenda kanisani, msikitini, kuna waganga wa kienyeji vile vile. Mmejaribu kufanya namna yoyote ile ya kumsaidia na mpaka ukaamua kufanya hivyo, umeona hawezi kupona?
nimefanya haya yote, nimemshauri, lakini yeye anakataa. Anasema hiki kitu kwake kama ni aibu. Kwa
Na anaona aibu nini sasa?
unaona aibu kwenda kujieleza kwamba mimi huku nina moja mbili, yani huku sehemu za siri hazipo. Kwa hiyo anaona aibu, anasema yeye hawezi kwenda.
Okay. Nataka sasa utupitishe namna ambavyo mabadiliko na hayo matokeo yakatokea, ilikuwaje mwanzo mpaka mwisho. Umesema siku hiyo alifika ukaona hayuko sawa, ukampokea, bado ukaona hayuko sawa, nini na nini, ukamwandalia maji ya kuoga na nini. Nataka tuanzie hapo kwenye maji ya kuoga mpaka ukaja kuona mbona kama hamna kitu, mbona kama kamtoto haka.
Siku hiyo kama nilivyoeleza kwamba alivyofika, nikaa nimemwandalia chakula amekula. Basi alivyokula nikamwambia mume wangu twende ukaoge. Basi akawa ameingia bafuni ameoga tayari. Basi tukaingia kulala. Amepanda kitandani. Amepanda kitandani tayari kulala. Ndio hivyo kama mnavyojua kwamba wawili wakiwa ndani kuna mambo mengine. Katika hali ya ile kushikana shikana, nikashika nikaona kwamba mbona hamna kitu. Yaani kapo kadogo dogo, yani nikamuuliza mume wangu, vipi leo? Mbona mimi sikuelewi? Akanambia ni mke wangu mimi mwenyewe hata sielewi. Mshangaa tu nikaa nimepaki bodaboda.
Alikuwa kamelala kabisa.
Kamelala, akasimami.
Au alikuwa na hisia na wewe siku hiyo?
Hamna. Atashindaje kuwa na hisia na mimi mke wake?
Kwa hiyo alikuelekeza scenario kwamba mpaka kimetokea hicho kwamba kuna vitu gani alikutana navyo maana yake.
Yeye akaniambia tu kwamba kifupi tu, akaniambia nikaa nimepaki bodaboda nikawa naenda dukani. Nikakutana nikapishana tu na kitu kimenishika kwenye bega. Baada ya hapo nikaa nimeenda kununua maji, nimenunua zangu maji, nimekunywa, nimekaa nikaona ngoja nikafanya nikajisaidia. Nafika kule naona ndo kama hivi.
Sawa. Umesema kamebadilika sana, kamekuwa kadogo. Akawezi kukulizisha kibamia?
Sasa akasimami, sasa katanilizishaje? Yaani bora hata kakisimama, mbona vibamia vipo lakini vinasimama. Sasa kenyewe akasimama, yani kapo tu.
Okay. Sawa. Umeishi naye miaka mingi sana ambapo kama wanafamilia mmeshafanya vitu vingi sana ambavyo pengine ni kumbukumbu tosha na haiwezi kufutika kwa sababu pia mna familia na watoto. Unahisi unampoteza kiasi gani mume wako?
Nampoteza kiasi kikubwa sana kwa sababu nampenda mume wangu.
Okay. Umesema wivu anakuonesha kwa sababu anaamini kwamba hawezi kukuridhisha hivyo. We hauwezi kufanya namna yoyote ya kumwaminisha kwamba we huwezi ukafanya hivyo. Yaani huwezi ukafanya kitu chochote ukamwaminisha kwamba mimi si wa namna hiyo na nini.
Yaani nimemwaminisha sana tu. Simu yangu muda mwingine nampa akae nayo lakini bado. Yaani yeye mimi aniamini. Kwa hiyo sasa mimi nashindwa nifanyaje? Mbona mimi basi narudi tu nyumbani.
Sasa hivi ikitokea ameacha kukufuatilia na kukuwa na wivu kiasi hicho ambacho anakuonesha, unaweza ukavumilia kwa muda gani bila kukutana na mwanaume?
Kwa muda mrefu tu nitavumilia.
Muda gani?
Mpaka pale atakapokuwa yeye sawa, mimi siwezi kujua kuwa ni muda gani. Mpaka yeye atakapokuwa sawa kama Mungu akimponya.
Sawa. Kwenye familia baba, mama na watoto, lazima kuna kitu ambacho kinakuwa kinakupa furaha au ni kipaumbele chako cha kukupa furaha. Kwenye mume wako na watoto, kipi ambacho kilikuwa kinakupa furaha mara nyingi?
Mume wangu alikuwa ananipa furaha zaidi kwa sababu yeye ndo aliyefanya mpaka tukawa na watoto. Kwa hiyo yeye ndo kitu cha kwanza ambacho yeye alikuwa ananipa furaha. Lakini kwa sasa hivi nawaona tu watoto, baba ndo hivyo hayupo. Kwa hiyo lazima niwe na huzuni. Ndio.
Kabila gani?
Mimi ni Mngoni.
Wangoni kweli uvumilie muda mrefu kweli?
Navumilia, kwa nini nisivumilie?
Watazamaji, sehemu ya comment section weka maoni yako kwamba je, Wangoni wanaweza kuvumilia haya ambayo anazungumza mwanadada? Mwaka unaweza kuvumilia mwaka?
Hata miaka miwili tu nafika, kwa nini nisifike? Na mume wangu ana matatizo.
Maanake ikitokea hakufuatilii wala hakukasiriki utamwacha tu.
Yaani akitokea kwamba hanifuatilii, yani anionei wivu kama yani yeye anavovihisi hivyo, asivihisi, mimi nitamvumilia.
Okay. Kiufupi, hilo tatizo ni kama vile la kurogwa. Ulivyojaribu kumuuliza kama mke wake, alijaribu kukwambia kwamba anahisi amekosea wapi? Yaani alikwambia kwamba nahisi kwenye mishemishe zangu nimekosea kitu fulani. Alishakwambia?
Hapana. Yeye hajaniambia, mpaka nikamuuliza au kuna umetembea na mke wa mtu, akanambia hapana, mimi sijatembea na mke wa mtu. Sasa imekuwaje? Mume wangu anasema ndio hivyo kama nilivyokuambia, mimi sielewi. Nimemwambia twende kwa wazazi tukawaambie, kakataa.
Sasa kwa wazazi vitu vya namna hiyo kweli?
Sasa si baba anaweza akasaidia.
Okay. Sasa kuna mkasa fulani nilishai kufanya na mrembo fulani, akawa naye alienda kwa mganga akasema masharti na nini, sehemu zake na yeye zikaziba. Kwa hiyo kuziba usione kama ni kwa ajili yake wanaume tu, hata wanawake pia ukijichanganya kuna namna inaweza ikatokea.
Unawaambia nini wale ambao wanakutana na changamoto kama zako? Yaani kwamba mume wake sehemu zake zimepotea na inabidi aende kuwa naye. Unatamani kumwambia nini yule mwanamke ambaye pengine anakutazama wakati huu?
Mimi ninachomwambia kwamba amvumilie, kama mwanaume anakuwa hana nanili, hana kashikashi nyingi. Kwa sababu mwanaume mwingine kama mimi wa kwangu kama hivyo ninavyoeleza kwamba ananipiga nini. Kwa hiyo kama yeye ampigi, amletei kashikashi yoyote, amvumilie kwa sababu hili ni tatizo, huwezi kujua leo kwake kesho kwako.
Okay. Sawa. Dada Mngoni, kwa hiyo unarudi wapi hiyo? Songea, Ruvuma.
Songea moja hiyo.
Ukirudi huko utaenda kuolewa tena au utaenda kufanyaje? Yaani mipango yako ipoje kama mama mtu mzima mwenye familia ambaye pengine inabidi uwe na himaya, uwe na maisha yako mengine. Mpango wako ni upi baada ya kumwacha huyu mwanaume ambaye sehemu zake zimepotea?
Kwa sasa sitoenda kuolewa kwa sababu sio kwamba mume wangu nimemuacha yeye mimi anipendi na mimi simpendi. Ila mimi nimeona tu kwamba niende kwanza nyumbani. Pale itakapokuwa sawa nitarudi. Kama yeye ataona hivyo basi imeshatokea, ataamua tuachane moja kwa moja basi. Hapo sasa ya mbele sitoweza kujua kwamba nitaolewa tena au la.
Maana yake kifupi, kwa scenario hiyo maana yake wewe unaondoka kama mke wa mtu.
Ndiyo.
Wazazi wakikuuliza umefuata nini, umerudi, kitu gani kimekufanya urudi, utawaambia nini? Nimekuja tu kuwatembelea au nini?
Mimi nitawaambia tu mpigie kwanza yeye mwenyewe simu muulize, kwa sababu mimi sitaweza kusema mume wangu ana 1 2 3. Ndiyo.
Kuna mtazamaji pale anaweza akasema, wanawake ni tabia yao hivyo hivyo, mwanaume akipata matatizo huwa wanaondoka. Unajiteteaje wewe kama mwanamke ambaye mwanaume wako amepata matatizo na unamwacha sasa hivi?
Mimi napenda tu kuambia sio kwamba mimi naondoka na napenda. Nimeeleza kwamba kutokana na kashikashi ambazo zilikupo ndani. Ila zisingekuwa hizo kashikashi mimi ningevumilia, na kama angekubali kuwa tuende akatibiwe basi ungekuwa wote, lakini kashikashi ndani zimezidi za ugomvi. Sasa naona kwamba mwisho wa siku itapelekea mimi kuja kuumia.
Kwani baada ya kupata hilo tatizo haumwi, yani mwili wake haujawa na mabadiliko yoyote, kama yani afya yake haijatetereka kwa namna moja ama nyingine?
Afya yake inateteleka kwa sababu si anakuwa muda mwingi na mawazo. Kwa hiyo kidogo amepungua.
Hauoni unamwacha kwenye mazingira magumu mume wako?
Ni kweli nimemwacha kwenye mazingira ambayo magumu sana. Najua, lakini ndio hivyo inanibidi. Kwa hiyo mimi nimemwacha kwanza yeye mwenyewe atulize akili na mimi nikatulize akili, kama Mungu akipenda basi yeye mwenyewe, kwa sababu nimemwambia kwamba kaa fikiria. Utakapoona kwamba hayo unayoyawaza unayoyafikiria sio, basi utasema mke wangu njoo.
Hivi unahisi hawa wanaochukua hizo sehemu wanapeleka wapi? Wewe sasa.
Mimi siwezi kujua kwa wanapeleka wapi kwa sababu haya ni mambo sasa ya kishirikina tayari.
Sawa. Kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Kuna matatizo mengi sana. Kuna changamoto nyingi sana. Inawezekana hilo ni robo au theluthi ya yale yote yanayotokea. Sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye jamii yetu. Mwanaume wako amekutana na hilo tatizo. Na ni tatizo ambalo pengine linaweza likamsumbua, lakini pia kama mwanamke usi unalizika na mwanzo ukasema, sasa hivi sio kitu anilizishi tena na vitu vingine vya namna hiyo. Ikitokea leo hii amesema tuachane kwa sababu mimi nakuonea huruma wewe kama mtoto wa kike, nataka ukaolewe kufanya maisha yako mengine. Itachukua muda gani kupata mume mpya?
Itachukua muda mrefu. Mimi naamini kuwa itachukua muda mrefu kwa sababu mume wangu bado nampenda. Nimeshakwambia toka mwanzo. Hata nimeondoka lakini mume wangu bado nafanyaje? Nampenda.
Chumbani ni vitu gani ambavyo utavikumbuka kutoka kwa mume wako enzi za uzima wake?
Hapana, hapo siwezi kuongea.
Unamwangalia kameramani wangu.
Siwezi kuongea.
Kameramani wako kakupenda huyo. Au umempenda kameramani?
Hapana, hapana, sijampenda.
Lakini unamisi vitu vingi.
Hajanishawishi. Na mimi si vitu vingi sana kutoka kwa mume wangu. Ndio.
Okay. Yeah. Sawa. Unatamani kumwambia nini endapo atakutana na hii video sasa hivi? Mwanaume yoyote ambaye sehemu zake zimepotea.
Mimi ninachopenda kumwambia mwanaume wa aina yoyote yule ambaye sehemu zake za siri zitakazomtokea. Kwanza awe mtulivu. Afu baada ya hapo kama kwenda kuombewa basi aende kuombewa.
Okay.
Mimi hicho ndo ninachomshauri, lakini asiwe ni mtu ambao yani wa kupaniki nini au kuwa na mawazo, kwa sababu hata ukikaa ukiwa na mawazo hakitosaidia kitu chochote, ni pale tu unajiathiri kisaikolojia na pia hata afya yako. Kwa hiyo ukikutana na hiyo changamoto, wewe tulia, muombe Mungu, jua nini cha kufanya. Ndio.
Hivi unaamini kwenye kifo?
Naamini kifo kipo. Naamini.
Akifa na wewe haupo nyumbani, utajiona ni mwanamke wa aina gani kwenye hii dunia?
Nitajiona mimi ni mwanamke ambaye sijamtendea haki kwanza. Lakini sasa imenibidi nifanye hivyo. Nitajiona mwanamke ambaye nimemkosea mume wangu. Ndio.